Sehemu ya pili hii tunakuletea hii makala fupi tu kukuonesha namna ya uwekezaji ambao unaweza kufanya Chunya. Mimi ni miongoni mwa watu wanaomiliki ardhi kubwa sana. Ni Mwandandila na mikaa yote tunaiona Mbeya asilimia kubwa inatoka huku. Okay, eneo.
Stopish.
Hapa. Mahindi hayo unaona hapo kidogo. Ardhi hii kuna mahindi pale, kuna uchimbaji unaendelea. Kwa hivyo basi bado tupo huku na bado huu ni uchimbaji ambao unafanyika. Nimekuambia tupo Chunya, wilaya ya Chunya, jiji la Mbeya, kata ya Sangambi, kijiji cha Idendeluka, kitongoji cha Mashara. Sasa tutaingia punde kidogo, wacha kidogo namna ambavyo wachimbaji. Kuja tukuoneshe kwa uzuri kabisa. Haya ni maji ambayo yamejaa kwenye maeneo. Sasa chini hapa kuna mawe mtazamaji, ambako unaona kuna maji hayo chini kuna maji. Unakoona kwa umbali kabisa kule kama miti inaonekana kuishia kule, ndio mpaka kule kati ya Chunya na wilaya ya Mbarali ama bonde la Usangu. Kwa hiyo niko kilomita chache kutoka hapa kuelekea Usangu, ndiko ambako ninafanya uwekezaji wangu mkubwa. Kwa hivyo ninamiliki ardhi kubwa sana hapa. Hivyo basi tukaribishe sana kuendelea kufanya fursa ya uwekezaji mkubwa kabisa wilaya ya Chunya. Na mtazamaji, hizi unazoona hapa hii miti iliyopangwa hivi, hii wawezesha wachimbaji kushuka chini, inaitwa timba. Hii wametengeneza inaitwa timba. Kwa lugha ya sisi wachimbaji inaitwa timba. Sasa kusubiri na wewe pia unielezee uwekezaji wako, kuna vitu gani ambavyo na namna ambayo huwa mnafanya. Bana, ni mwisho wa sehemu ya pili ya kukuonesha hiki ambacho kimetokea huku. Kumbuka ni siku hii ya leo Januari 19, 2023, Jumamosi. Naitwa Kweni Mwandandila from Chunya. Wed Sangambi Village, Idendeluka Street ni Mashala. Endelea kuenjoy.
Hiyo basi mimi nimekaa nimetulia hapa, nimeshindwa kwenda Charangwa.
Oh, Charangwa.
Eh, ehe, eh.
Oh, leo ilikuwa ni Charangwa. Ah, nimekuja tu ghafla huko ili niwasalimie huko.
Basi nashukuru,
Nimeona niwasalimie.
nashukuru kwa kutusalimia,
Wasalimie salimie kidogo.
asante.
Nimekuja kuangalia namna gani ya kuweza kunanilia.
Huku imepumua hivi. Kule jiwe liko chini.
Sana.
Ina maana unaweza kuchimba sehemu nyingine koleo mpaka 30.
Kaka, madini hayo tena.
Koleo 30 ndio unaenda kumtoboa.
Fonka hizo.
Yaani za kusimama hivi. Ina maana mpaka mnafika tu mnapuliza hali ya hewa kwamba inakuwa inabana hali ya hewa kule.
Kule chini.
Mnapuliza kwanza ndio mshuke.
Ah, mnapita kwanza hewa.
Mnapeleka kwanza hewa kama oxygen fulani.
Kama oxygen hiyo.
Inaenda inatoa ile hali ya hewa chafu ile, inabaki vizuri. Sasa huku imepumua juu.
Ah, huko chini.
Huku unaona sasa hivi hapo tulipojia pale.
Inaweza ikadaka humu.
Hivi tulivyojia pale sasa hivi unaweza kukuta tayari mmetoa mapini. Huku.
Exactly.
Kwa sababu lipo juu.
Huku mambo ya koleo 30 wana kujua wanachimbia ni winchi.
Huku.
Eh.
Sasa kule ndio hiyo kamba hiyo. Unanyonga lola kama kawaida.
Chini kule hata hafikiki.
Yaani ukikuta mtu ametumia hiyo, yani kwa uchimbaji wa kawaida hiyo koleo 30, anatafuta maji
Visima vya maji ya kunywa.
ya maji ya kunywa,
Sasa kule unachimba unaweza kukuta mwamba hujaukuta.
na dhahabu yake ni nzito ya uhakika.
Kwanza iko juu kama mule mlivyonionyesha mule. Mule kwenye juu kabisa.
Yaani kwa lile shimo lililoko pale, sawa, kama limezidi sana urefu, limeongezeka kidogo kufika pale juu, litakuwa limezidi kidogo kuongezeka,
Maana si limejikata pale limejifukia.
Mashimo ya huku mengi koleo 10 hivi.
au kama huo mti huo,
Kwa leo 10 wanaacha. Yaani huku kwa leo 10 wanaacha.
maana mawe ya huku juu asilimia kubwa yako juu juu, chini tena ukishuka zaidi ni maji kule.
Maji juu jiwe chini kule linakuwa lipo. Ila sasa maji yale na watu wanachoona. Sasa kule maji yako chini mno. Unaelewa?
Kwa hapa kote tena limeenda mpaka tunakuta hii njia hii.
Fidia hiyo.
Imebidi watu angalia umbali sasa, kufika kule
Au kule tushuke. Haina haja. Kwa sababu ilikuwa kuona yale maonyesho. Wala.
kushuka
Mpaka huko
mpaka kule mbele.
ndio
Na sasa piga hesabu kutoka hapa tujafika mtoni kwa makadirio tu, kwa niko kwa naonyesha nakwambia kule mwisho na nini kule.
dakika 20, dakika 20 ulizosema zinapita.
Kuna eka nyingi sana na zinazidi.
Zinapita. Basi unachukua unachukua. Kumbe tu barabara, kumbe sio pale. Mwacha yule jamaa.
Hamna, ni jirani kabisa. Safi kabisa mtazamaji wetu, kama ambavyo tumekuonesha kile ambacho kilituleta hapa Chunya ni kuangalia namna bora ya kuweza kufanya uwekezaji wa kilimo pamoja na uchimbaji wa madini. Na Mungu katubariki ardhi kubwa Tanzania, ardhi kubwa Afrika. Sasa utajiuliza swali, ni kwa namna gani vita ipigane Gaza na Israeli au ipigane Ukraine na Russia, alafu tuathirike sisi huku Tanzania na huku Mungu ametubariki ardhi? Kwa hakika lazima Afrika ifunguke kimawazo, na wenye kufunguka kimawazo ni Waafrika na Watanzania hawa hawa. Kukaa tu na elimu yako ya vyeti bila kuweza kujitumikisha kufanya kazi haileti maana. Kwa hakika mimi binafsi napenda sana kilimo, mbali ya kwamba ni msomi na nina elimu, lakini ardhi ni kitu cha muhimu na napenda sana kilimo pamoja na uchimbaji wa madini. Kwa sababu hiyo ndiyo mzao wa Chunya. Mambo ya uchimbaji ni kawaida. Kwa hakika Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Mimi naitwa Hweni Mwandandila. Tafadhali endelea kusikiza 107.7 Baraka FM Radio. Ni kutokea Chunya hapa kata Sangavi, kijiji cha Idendeluka, kitongoji cha Mashara. Naendelea kutazama Mwandandila TV. Mimi ni Hweni Mwandandila, endelea kuenjoy.